Sawa. Bunge oye!
Oi!
Bunge oye!
Oi!
Bunge tibi!
Tibi!
Kwa majina ni Sylvia Atieno, mkaaji wa Nakuru County, huku Ronda. Ajenda langu la kwanza, nasikia wengine wanaongea Shakahola, mtoke Shakahola. Kenya kwa jumla mumeuzwa. Mutembee Kenya ukijua bei yako tayari shapigwa. Wewe pesa yako imeingia Kenya. Sasa hata ukipokea hiyo pesa kula ukijua tayari umeuzwa na Kenya mzima. Hiyo ni kitu ambayo iko. Sasa kama rais ameenda ng'ambo, mimi sijasikia kitu kizuri ambayo wamenena huko, nasikia tu mabilioni za pesa. Hii pesa amepewa ni loan ama hii pesa amepewa aje? Hapo angetuambia hii pesa amepewa afanyie kitu fulani. Juu mimi upande yangu naye najua hii serikali ya Kenya kwisha, hakuna pesa watatoa.
Hakuna.
Hii pesa wanataka kumumunya polepole, kumumunya polepole.
Yao.
Dakika ya mwisho, wacha niwaambie, mtasikia Kenya iko na deni ya Amerika.
Ndio.
Hiyo ni kitu ambayo mwana Kenya, mwananchi ukae kama unajua.
Ni iko. Unajua.
Hizi mabilioni zimeingia Kenya hii si ya mchezo. Utailipa, ukatae, ukubali.
Nyinyi
Hata yeye mwenyewe alishasema ushuru mtatoa. Sasa mjue hii pesa hata ukiitumia utumie kama unajua hiyo ni deni juu yako, utalipa mpaka na mjukuu wako na vijukuu wako.
anza na nyinyi si muanze, nyinyi ndio wewe anza.
Hii serikali ya Kenya kwisha. Hii serikali ni serikali ya laania, si serikali mzuri.
Fake material.
Hii ni serikali ambayo ilikuja kunyanyaza, si kutengeneza. Ingekuwa serikali ya kutengeneza, saa hii makaunti tungekuwa na kazi, tungekuwa na pesa, ajenda zetu zingekuwa ziko sawa, lakini kazi hakuna.
Eh.
Vijana hawana kazi, vijana wamekaakaa. Saa hii hata wasichana wetu wenye wanaenda parking, kuna mwingine juzi nilikuwa naye akaniambia, hey dadangu, ukiona hata tunaenda huko usifikirie tunaenda huko kwa upendo kwetu. Hakuna, tunaenda juu unatafuta na upati. Sasa uende utumiwe upewe hiyo 50 bob. Ukipata watu 10 hapo uko na 500. Nikamwambia dadangu, tafuta Mungu.
Ndio.
Tafuta Mungu, mwisho imefika.
Tafuta Mungu. Ndio.
Na wakati mtadai Mungu mtapata kama saa imeenda.
Eh.
Sasa tafadhali anza safari mpya, wacha kuenda hapo. Akaniambia sasa nifanye aje?
Na ukoke.
Nikamwambia mimi vile unaniona, si unaniona na hii ndoo yangu, ninazunguka mpaka bondeni, nikirudi nimeingia na silingi yangu mbili, mtu hajanitumia, nimetafuta kwa nguvu zangu. Sasa we fanya hivyo, lakini maneno ya kuenda pale hapo, mimi naye upande yangu nimekutoa. Tafuta Mungu, na ikifika Sunday lilia Mungu wako mwenyewe atakutetea. Juu Kenya mali imefika saa hii si Kenya.
Eh. Ni Mungu.
Hii uongozi ya Kenya kwisha si uongozi tena.
Eh.
Wacha niambie Chebukati, Chebukati, wacha nikuambie, kama uko hai unapumua, mimi nakuombeanga kila siku, ninataka nikiamuka nipate ripoti Chebukati umekufa.
Eh, Buruto, Buruto.
Na ni vile bado Mungu anakupenda.
Buruto.
Na wacha nikuambie, damu ya kila mtu iko juu yako.
Haiko.
Damu ya kila mtu iko juu yako Chebukati. Juu wewe ndio umeleta hizi shida zote ziko Kenya hii.
Wote. Wote.
Ungekosa kuchukua pesa na usimame kwa ukweli, uambie ndugu yetu, wewe hukupita, wacha mwenye alipita aongoze.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Chebukati, mali uko na familia yako, tunakuombea mabaya si mazuri. Na wacha nikuambie, damu yote iko juu yako, damu yote iko juu yako.
Eh.
Saa hii rais, tusisikie ati pesa hakuna Kenya.
Iko wapi?
Pesa tusisikie hakuna Kenya. Madaktari walipwe, walimu walipwe, pesa iliingia kama ni magunia zimefungwa, hata zimeshonwa.
Walipe vizuri.
Mutowe pesa, pesa ifanye kazi.
Fanye.
Msituambie Kenya hakuna kazi, ati juu ya pesa hakuna. Hapo hatutaelewana na serikali ya Kenya kwisha. Serikali ya Kenya kwisha, mfanyie wana Kenya kazi. Muliingia na backdoor mkijua munaenda kufanya kazi, na kama mumeshindwa, muache tuwapange na mkae nje na muachie baba, muone vile baba anachapa kazi.
Eh. Ndio. Tokeni. Eh.
Juu ni mtu mwenye ametii Mungu, ni mtu mwenye anaogopa damu, ni mtu mwenye
Ndio, ndio, ndio.
Ndio. Tunajua baba ataongoza Kenya vizuri, lakini kama unajua utaongoza, kila kitu shukisha chini.
Toka, step down Ruto. Step down.
Wacha unatuambia ati mafuta wamepunguza wapi?
I step down.
Hakuna. Hiyo ni kudanganya watu, unadanganya mtu.
Hey.
Wana Kenya wanakuona, tena tunakuona kwa macho ya ndani, si macho ya nje.
Owuok kom.
We mzee, wacha, unasikia watu wanasema ati kazi ni kwa vijana. Nani amewaambia huyu Zakayo ni kijana?
Hey.
Huyu ni mzee. Kama wanahesabu mali wazee wako, hata yeye atahesabika.
So, nawe ni mzee.
Yeye si under 25, sijui 18, sijui nini.
18. Hey, wewe ni mzee wewe.
Mtu amefika miaka 70 na miaka 60 na wewe ni mzee.
Wewe ni mzee.
Ndio maana hata huwezi kaa chini, utakaa tu juu ya miti.
Wogi kom.
Wacha nikuambie ndugu yangu, fanyia wananchi kazi.
Owuogi kom.
We koti kubwa, nataka niongee na wewe, wacha kupachuka pachuka. Ulidanganywa na ukadanganya mlimani huko Mount Kenya, sijui wapi. Gachagua wewe, wacha nikuambie, usiwaze 2027. We unapikwa, unachemushwa, uko karibu kuiva. Sababu gani? 2027 utapata Musalia Mudavadi ama Wetangula ndio mwenye anafuata huyu Zakayo wako. Angalia vile saa hii kunaenda. Kama Weta walipanda ndege, we unaambiwa urelax Kenya, na we ndio unataka uende huko, si upige hesabu. Bado unaongea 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 nini? Ulishawekwa kando. Vile waliweka Ruto kando na Muigai wa Kenyatta, ndio vile Ruto pia amekucheza. Sasa serikali hii ya Kenya ni kuchezeana tu. Wewe rudi nyuma, anza kutafuta watu, niwache kuongea vibaya kwa watu. Sisi ndio kura. Kuna siku niliongea hapa, wanawake sisi wamama, sisi ndio kura, si hao vijana.
Hey! Si broka hapa.
Vijana hata ikifika waweke watu kwa laini, mtapata wamama ndio wengi.
Ndio. Si ndio?
Juu hata makanisani mkienda wamama ndio tuko wengi.
Ndio wengi. Si mabroka.
Sasa wacha nikuambie, ninasikianga mkiongea mkiongea mkiongea, mwanze kutafuta mama mboga. Wewe Zakayo na wheelbarrow, wenye ulinunulia wheelbarrow, wheelbarrow imezoeka, hata gurudumu ya wheelbarrow ndio hakuna. Nunua ingine waende waweke na uwape pesa ile uliwaahidi. 2027 ni kugumu, si rahisi vile unafikiria. MCA wetu hapa, huyu mwanaume sijui anataka tuongee kama tuko uchi, sijui anataka tuongee aje.
Twende tu uchi huko kwake. Maneno kwa ndio.
Ukiangalia Ronda, Ronda ni kuchafu. Saa hii mvua imeisha, badala afungue mitaro ziingie Ndarugu, baada amelala. Sijui anataka sasa gavana ndiye afanye, sijui anataka nani afanye, na hiyo ni kazi yake, mtaro ndogo ndogo. Atembei aone vile ma MCA wanafanya kazi. Kajwang' kuwa mtu mzuri. Kajwang' kuwa mtu mzuri. Nilisikia juzi mtu kwa ofisi yako hapa aliongea ati tunaongea kwako vibaya. Sisi hatuongei vibaya.
Odonge na dier.
Tunakuamusha mahali unalala uamuke, ufanyie wananchi wenye walikupea kura kazi.
Mtaongea kama
Sasa we kama unaleta chakula, chakula inabaki kwa ofisi yako, wananchi naye wanahangaika.
mtaongea mbaya.
Watoto wetu wameanguka, wako manini hapa wanatembea tu. Kuna wakati niliongea msanya hao watoto mtafute mahali muwaweke. Hii serikali yetu ya kaunti ya Nakuru, hiyo kazi mngekuwa mmefanya Nakuru hapa ni kidogo, watoto si wengi kama Nairobi. Muwatengenezee mahali, hata kama ni bondeni, hata kama ni wapi, wakae huko, na kila mtoto ajue aende shule, mahali amewekwa hapo ndio walimu wakuwe hapo, na muone mnalipa hao walimu hapo, tutaona mnatufanyia kazi. Lakini bure ya kunitolea gari ya kunibeba mimi, wacha nikuambie, usinitolee gari hata nikikufa, nisaidie saa hii kama bado niko hai na ndio niite, hata uniambie Sylvia, nataka nikufungulie kazi omena.
Hey! Sio 5,000 hiyo yako.
Yes sir, nitasema hivyo hapo, umeniokoa.
Hey, ndio. Hey, hata muna haya.
Lakini uongoje, niko medical, unatoa basi kubwa inaenda kwetu, inaenda kufanya nini huko kwetu? Kuna magari, hata kuna mashule za magari.
Hey.
Sasa hiyo unaachia familia yangu ndio wang'ang'ane na maisha yangu mpaka waone mahali wataniweka.
Si ati saa hii nateseka, dakika ya mwisho unanifurahisha na nishakufa. Hakuna kitu umenisaidia. Mufanye kazi na sisi tutasimama na nyinyi, lakini kama hakuna kazi Kenya hii hapa Nakuru County, wacha niwaambie hakuna 2027 mahali mnaenda. Hiyo naye bado tutaimba na tutawaimbia msikie. Kericho County kuna mama alinipigia simu, nimekupongeza mama yetu. Tena we ni mwanamke kwa wanawake 10, we ni mwanamke bomba. Wacha nikuambie, nilisema kitu ambayo ninajua. Waende lodging, wakiingia kwa majani, nani ataingia lodging? Na mwenye amejenga hizo manyumba atapata wapi pesa? Juu haja yao wanamaliza kwa majani. Hapo mama alisema hiyo kitendo kimepungua. Watu wa Kericho tumewapongeza juu mnasikia tena aibu pia mtaki. Ninarudia maneno ya kuingia kwa majani, wanaume na wanawake Kericho, muingie malodging. Nyoka isikuume. Dada, fikiria ati nyoka ndio unampea na kumbe ni nyoka ingine. Nayo tu.
Hapo ameongea vizuri.